Zenu Wahabi ni tawi la Kikatoliki.
Tunazo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, kama ilivyo kawaida, mimi nimepokea ujumbe kutoka kwa mtoto wa Bachu kwamba anasema katukanwa,
Metumiwa matusi, maneno mengi sana, lakini anasema Muhammad ni mwana haramu, yani mimi ni mwana haramu, iwe nimezaliwa ndani ya ndoa, iwe nimezaliwa nje ya ndoa, mimi ni mwana haramu.
na mimi niseme tu wazi, mi sijamtukana, isipokuwa nimezungumza sifa ambayo yeye yuko nayo, sio tusi. Kwa nini nasema sijatukana? Nasema sijatukana kwa sababu zifuatazo. Hawa mawahabi ndio wao wanayo kanuni wanayosema, wanathibitisha yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyojithibitishia yeye mwenyewe, ndio kanuni ambayo wako nayo. Nami nikatumia kanuni hiyo hiyo ambayo wao hutumia kuthibitisha yale ambayo sifa walizojithibitishia wao wenyewe. Ndio maana nikamwita mtoto wa Bachu ni mwanaharamu kutokana na sifa aliyojithibitishia yeye mwenyewe. Je, wewe ni nani?
Mimi mwana haramu mimi. Mimi mwana haramu mimi. Mimi mwana haramu mimi. Mimi mwana haramu mimi.
Nathibitisha sifa ambayo aliyojithibitishia yeye mwenyewe. Je, wewe ni nani?
Mimi mwana haramu mimi. Mimi mwana haramu mimi.
Ndugu zangu, nadhani sasa mmejua kwamba mimi nilichokifanya ni kuthibitisha sifa ambayo yeye mwenyewe kathibitisha kwamba ni mwana haramu. Na mimi nilitaraji baada ya kusema mtoto wa Bachu ni mwana haramu, nitaraji kwamba aje aseme hapa, mimi bwana sio mwana haramu, kwa sababu unayoyasema hayo mimi sina. Umeona? Lakini yeye mwenyewe kaja kuthibitisha kile ambacho sifa aliyonayo, na anakiri wazi kwamba yeye ni mwana haramu. Kwa ndugu zangu, mjue kabisa mimi sijamtukana, isipokuwa nilichokifanya na kuja kaja kumaliza shughuli katika hali za namna hiyo. Jambo lingine, nilipozungumza sifa za mwanaharamu, nadhani kwa watu ambao walifuatilia waliziona wazi, na mi naomba niongeze kidogo hizo sifa za mwanaharamu. Ndugu zangu, katika sifa za mwanaharamu, ukimuona mtu yoyote ana kawaida ya kuparamia paramia watu, hajali umri wa mtu, hajali ilmu ya mtu, hajali cheo cha mtu, huyo anakuwa nani? We mtoto wa Bachu, huyu ambaye mwenye sifa ya kuwa anaparamia watu, hajui elimu yake, hajui nafasi yake, hajui umri wake, unakuwa nani?
Mwana haramu, mwana haramu, mwana haramu, mwana haramu.
Sasa kwa hali ya namna hiyo, kama una tabia za namna hii, wewe unakuwa nani?
Mimi mwana haramu mimi. Mimi mwana haramu mimi.
Naam, ndugu zangu, mimi nikwambieni, miongoni mwa sifa za mwanaharamu ni kuparamia paramia watu, kuto kujali umri wa mtu, hajali ilmu ya mtu, wala hata cheo cha mtu hajali. Kumbe unapomuona mtu ambaye ana sifa za kuto kujali umri, rika wala ilmu ya mtu, hii ni miongoni mwa sifa ya mwanaharamu. Lakini sasa, na unapomuona na tayari unapomuona kwa kuwa sifa hii ya kuparamia paramia watu, ya kuto kujali umri, elimu wala cheo cha mtu, kwa kuwa sifa hii mtoto wa Bachu anayo, basi kwa hali ya namna hii, je, we mtoto wa Bachu utakuwa nani?
Mwana haramu, mwana haramu, mwana haramu, mwana haramu, mwana haramu.
Naam, kwa sifa hizo basi bila shaka kila mtu anajua sasa kwamba kwa sifa ambazo yuko nazo, bila shaka unabaini na yeye mwenyewe kathibitisha kwamba ni mwana haramu.
Mwana haramu.
Na hivyo ndivyo mambo namna yalivyo. Sasa basi tunakwenda kuitazama sifa nyingine ya mwana haramu. Sifa ya mwana haramu ni mtu ambaye ye anaangalia dosari tu za mtu, na kisha baada ya kuangalia dosari za mtu, hapo hapo aanze kumvaa huyo mtu aliyopata dosari yake.
Hii ni sifa ya mwanaharamu. Sasa kwa kuwa tabia hii ya kutazama dosari ya mtu anayo huyu mtoto wa Bachu, je, kwa namna hii wewe mtoto wa Bachu utakuwa nani?
Mwana haramu mimi, mwana haramu mimi,
Taib, mimi ninathibitisha sifa ambayo aliyojithibitishia yeye mwenyewe kuwa mwanaharamu. Tatu, mtu ambaye ni mwanaharamu hutazama na kukosoa kosoa yale mazuri ya mtu na kuyafanya ni mabaya na kukosoa sana, au tunasema kuzodoa zodoa. Hii ni sifa ya mwanaharamu. Na kwa kuwa mtoto wa Bachu anayo sifa ya kutazama mazuri ya mtu na kuanza kuyazodoa yale mazuri yake, kwa maana hiyo we mtoto wa Bachu utakuwa ni nani?
mwana haramu.
Taib, ninachokifanya mimi ni kuthibitisha sifa ambayo aliyojithibitishia yeye mwenyewe kuwa ni mwanaharamu. Kwa hivyo ndugu zangu, niseme tu wazi, mimi sijamtukana, isipokuwa ninachokifanya mimi ni kuthibitisha sifa aliyonayo na yeye mwenyewe kathibitisha kwa sifa hiyo. Nilitaraji baada ya kusema mtoto wa Bachu ni mwanaharamu, nilitaraji kwamba yeye aje aseme bwana, mimi si mwanaharamu kwa sifa ambazo tulizosema. Sifa ya kuzodoa watu sina, sifa ya kutazama dosari za watu sina, sifa ya kuwavaavaa watu, kutokutazama elimu zao, kutokutazama cheo chao, kutokutazama umri wao, mimi hivyo vyote sina. Labda kama ikuja hivi akasema maneno haya, basi bila shaka, na ndivyo tukatazama kwa silsila hiyo, kweli hana, basi tungetafuta jina lingine la kumpa, lakini kwa kuwa yeye mwenyewe kaja kukiri ni mwanaharamu tu huyu, kwa hivyo wala hilo halina shida. Na niseme na nitoe angalizi kwamba kanuni ilivyo, mawahabi wao wakiguswa kidogo wanachanganyikiwa kabisa, ila wao wanaona raha kutukana mashehe zetu. Na sisi tuseme tuko wazi tu kwamba yoyote ambaye atakayemgusa shekhe wetu, iwe kamgusa kwa maana anataka kumdogosha, au anamgusa shekhe wetu kwa kumtukana, au anamgusa shekhe wetu kwa namna atakavyomgusa kusiko kuwa mguso uliokuwa salama dhidi ya shekhe wetu, basi jambo tulifumbii macho, tutakwenda naye bato kwa bato. Ukitoa asubuhi, mchana tutaingia kazini. Ukitoa mchana, jioni tutaingia kazini. Ukimtukana wa kwetu, tutamtukana wa kwako. Ukiua wa kwetu, nasi tutaua wa kwako. Kama ilivyo kawaida, ni kwamba utakachokifanya ndicho utakachofanyiwa. Ukiona mtu anaitwa mwanaharamu, uelewe kabisa anavyoviashiria vyote na sifa zote za kuwa mwanaharamu. Kwa nini wengine wasitwa wanaharamu isipokuwa uwe wewe mtoto wa Bachu? Maana sifa zinakumudu tena kama ulivyothibitishia kabisa. Inabidi niseme tu angalizo, sisi hatujatukana, hatujatukana kabisa kabisa, isipokuwa tumekuja kuthibitisha sifa tu yalionazo mtoto wa Bachu kama alivyojithibitishia. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari zenu.
Tunazo. Wahabi la Kikatoliki.
Ni tawi.